Tuko na Bambo, mmoja kati ya wachekeshaji bora sana hapa nchini na tunajivunia taifa kuwa naye katika moja ya sekta mbalimbali. Bambo, vipi?
Ah, safi tu.
Upo poa?
Libomba liko limoto.
Bwana, tutangazie goli la Jean Baleke.
Goli la Jean Baleke. Anakwenda Jean Baleke, anakwenda Jean Baleke. Jean Baleke anampiga mtoto hapa, anampiga mtu kamchumbanga. Mna mbonde mbonde bana hangaiko. Anapita pita kadege, anapiga tena, anapita uchochoroni, anampitia mtu mpododo. Anakwenda Ijiala jembe. Ijiala.
Kama alofungwa ni Diarra.
Ayafungwa na Baleke. Baleke mkali.
Maka hapo dabi hiyo sasa hiyo.
Dabi ngio. Yaani kwamba ile kombe la kwetu safari hii.
Bambo, kabla hatujaenda huko kwenye mambo ya Simba na Yanga, umesikiliza hapa ngoma za Komba na wanawe hapa kwanza. Tuambie namna ambavyo umesikiliza, lakini unaonaje kile ambacho amekifanya Komba na wanawe?
Ndio. Ni kwamba mara nyingi sasa hivi tukiangalia kila mmoja anabana pua zaidi. Kila mwenzetu anabana pua, uweze kumjua ni kweli huyu binadamu au kitoi au kifenesi au kitochi. Mtu atoa sauti mnamlio utafikiri kitumbua. Hii ni shida. Uweze kumjua mwanaume nani, uweze kumjua mwanamke nani. Komba kaimba kiume. Kaimba kwa uonekano kwamba yeye ni mwanaume, kaimba tunaijua sauti ya mwanaume imetoka. Lakini sauti ya kusingizia singizia hizi kama sauti ya jini maaba, hizi nyimbo hizi hata mimi nimezichoka kusikia sasa hivi.
Pengine labda na soko jinsi lilivyo ndio maana wanaimba hivyo ama
Sio soko lilivyo tu. Linakuwaje hivi soko? Mbona matomboy wanaongezeka? Sababu ya nyimbo kama hizi. Hata mwanababa anaonekana mwanamama. Anatakiwa mwanababa naye uchukue position yako. Upiki pale, ujitahidi kuimba kitu ambacho cha kiasilia kama cha Komba. Unajua tukija kulemba lemba sana ndio unakuta mtu anatoa sauti kama funza. Lakini mwanaume anaimba sauti, unaweza kusema huyu anakula tambi tu na tishu. Tuacheni maisha haya.
Sawa, Bambo. Kwa sasa kupitia mitandao ya kijamii kinachoendelea huko, watu wana wasiwasi, tetesi kwamba goalkeeper wa Simba ameumia, kwamba atakaa muda mrefu nje, na kuna tetesi pia zinasema kwamba Simba wapo katika harakati za kumtafuta golikipa mpya. Hizi umezisikia wewe? Na kama umezisikia kama shabiki wa Simba, una nini cha kuwaambia? Unafikiria nini baada ya kusikia taarifa hii? Unafahamu kwamba msimu mpya unaenda kuanza.
Kwani hata kama mwanangu anaumwa, unanitafuta kwa kunisaidia, unanitafuta kwa kunifitini? Hata kama mwanangu anaumwa kweli, mimi unanitafuta kwa kunifitini au kwa kunisapoti? Huyu golikipa wa Simba inaonekana imekuwa gumzo kubwa sana, kwa sababu nasikia bonge la baba refu kama ngongoti. Kule Songea tunaita yegeyege. Yegeyege yani maana yake jitu refu. Unaweza kusema kavaa ngongoti. Sasa wanajaribu kumlogaloga, wameacha mambo mengine wanaanza kwa kipa.
Nani analoga?
Kwa sababu tulitaja mara kwanza Santos. Santos ikaonekana kama kuferi. Kumbe tumepata jitu ambayo bonge la miraba. Ile kipa kama John Cena.
Anamloga kina nani?
Wamemloga watani. Watani wamemloga. Huyu kipa wetu yupo kama John Cena.
Tayari wewe.
Bora Santos alikuwa mfupi kidogo. Hii jamaa bonge la mtu. Likaka golini pale utafikiri golikipa wa jamaa wenzetu wa Arabu wale.
Wanaandika mitandaoni huko Simba amepigwa.
Anapigwa na nini?
Kipa kaumia, msimu haujaanza kaumia.
Anapigwa na manati, anapigwa na nini? Wewe dogo ongea vitu, uliza maswali ambayo yana maana.
Skudo umemwona? Skudo Makudubela.
Escudo ile gari ya walimu.
Skudo Makudubela.
Gari ya nini?
Escudo ni gari ya walimu ya heshima. Escudo gari ya walimu. Mnafanya vitu gani jamani? Escudo kitu gani?
Mwalimu
Hivyo Escudo anamzidi huyo Morrison? Hivyo kwa akili zako Morrison anazidi na Escudo?
asema yule ndo mwalimu wake sasa.
Yule ndo mwalimu wake.
Ndio kamfundisha utaalamu ule.
Kwa hiyo atakuwa mzee zaidi.
Kwani mwalimu inabidi awe mzee?
Jamani, nyinyi watani kwanza mfungaji hawana.
Wamesajili kitu jana.
Konkon.
Acheni kitu kuchasajili juzi tu, kifika hapa Bongo kinabemendwa, kinakaa miaka mitatu akifungi goli. Mpaka kuzoea goli mletu hapa inabidi utambike mizimu. Umeelewa? Lakini Baleke kashaanza kufunga. Ntibazonkiza kama kawaida. Onana Ndio hivi naye tunamuombea la heri. Kwa sababu bado
Wametambika mizimu hao wanaofunga kina Baleke wametambika mizimu.
wameshazoea visiki visiki na mitaa mitaa ya kibongo. Wabongo na mitama yao wewe. Ondoka tuondoke mwaya. Ukipigwa injali miaka 3 uponi. Waulize wenzio wakina Mapinduzo.
Kama Phiri vile. Kama Phiri vile.
Muulize Filo.
Umemwona jana Karim Mandonga.
Mandonga. Mandonga ndio wanamwambia ndugu yangu kwa kweli usijokes katika life. Bora amepigwa ya usoni, kuna siku utapigwa ya nyuma ya punching bag huku utashindwa kunya chooni, kweli huwezi kunya. Mwisho wake utakuwa kuna watazindua wazungu baada ya mlija wa mkojo wakazindua mlija wa mavi. Mlija wa mavi ni mnene, utakuwa mkubwa tu.
Lakini atoa kiduku unaenda kumwambia.
Kiduku mafanikio yamemponza, kalirelax kufanya mazoezo. Kiduku najua ana ngumi nzuri sana, anapiga vizuri, ngumi yake kubwa. Kalirelax sana hapa katikati. Sio ngumi zake zinaishia hapa tu kwenye zipu, zinarudi hazina nguvu, hazisukumi. Ngumi kama kande mlenda. Not what? Muone? Mimi japokuwa ile pambano nilitoka sikupenda kuliangalia, Mungu alinikataza nisiangalie. Hata alipodondoshwa mshikaji wangu Mandonga mimi sikuangalia. Ningelia, maana mimi mchezo wangu karibu. Lakini raundi pia Kiduku ni anze ya 7. Nikamkuta yule bwana huwa kazi yake ananyoosha tu. Na anaponyosha anapiga pale pale. Pale pale kwenye jicho lile lile ndio vimba lile kama dim light, anapiga pale pale. Umeona jamani? Na ubaya wa bongo katika hizi kuliwind kuonyesha nani kapiga raundi hii, zinaonyeshwa za Kiduku, za jamaa zionyeshwe. Jamani, tuacheni tabia hiyo. Au si bwana? Halafu wanapokanda kanda pale mtu pale sehemu anamkanda kama kumwekea maji kumpa uhai aeme barafu, naona jicho la Kiduku linaonekana jipya lile. Hili lilochakaa kwa aliyopiga yule jamaa lionyeshwe. Not good.
Sio vizuri.
Hassan Mwakinyo kwa wacheka wenzake kasema ngumi sio harusi. Ngumi inatakiwa ufanye maandalizi na ujiandae, akiwa kwa anacheza nyimbo zake. Ni sawa alichokisema champion Hassan Mwakinyo?
Hata katika upiganaji ukimwona anavyopigana nani huyu? Anavyopigana Ibra. Anavyopigana nani sijui yule Kidunda.
Kidunda.
Selemani Kidunda. Anatupa matumaini kuonekana kwamba anakimbia hata ile mzigo tunayopigwa, anapopigwa yeye tunapigwa sisi huku. Unajua ngumi kituo kwa mwenzetu kule, si huku tunajamba. Umenielewa? Ina maana kwamba wanaheshimu kwamba kukwepa na kutulia, hata kama ni namna gani unampiga. Unatulia unampiga, tunaona hata kweli hali halisi unaiona. Lakini mimi nilivyoona pale yule mtu mrefu, hafu mgongoni kwake huku ana malamani malamani kama apiga sana mazoezi. Huku bwana mdogo sana umri wake ikionekana. Tayari tu mkubwa. Bwana mdogo mrefu. Na yule anafanana kama watu kupiga naye tu, sijui alipiga naye tu, yule kutoka Ulaya vaa bukta kijani, Mwarabu si mzungu yule. Ana urefu anapigana vile vile anacheka. Sasa huyu anapiga kweli.
Huyo acheki.
Huyu acheki. Mimi nashangaa ngumi anapiga pale pale tu. Sasa tu mbona ukwepi anapiga pale.
Asante.
Shukrani sana.
Asante sana baba.